Illa liya'budun. Mungu anataka tuje duniani kufanya ibada. Lakini Mungu akakuangalia wewe usipate tabu, akakutengenezea mfumo katika mwili wako wa damu, damu ambayo inatoka damu chafu inakwenda damu safi, kisha inachujwa damu safi ile inarudi kwenye damu chafu, ile damu chafu inachujwa tena inakwenda kwenye damu safi. Ndio mfumo wa mwili wako Mungu alivyoutengeneza. Unafikiriaje wewe kama Mungu angetutengeneza mfumo wa magari au mfumo wa mapikipiki au mfumo wa matrekta? Hayawezi kutembea, sharti yatiwe petroli ama dizeli. Na ndio maana gari unatia petroli, unakwenda kilomita fulani, petroli imeisha, unakwenda station, petrol station, unatiliwa petroli nyingine. Na sisi Mungu angetutengeneza katika mfumo, kila tukitembea damu ndo inaisha, kukawa na petrol station, station za kuuza damu. Yaani unatembea damu ikisha unaenda kuongeza. Mungu angetumbia mtungi maeneo haya ukawa na mfuniko, unakwenda station pale, bwana we ntilie bwana ya shilingi 20 au ya shilingi 25 au ya 100, ntilie bwana. Unafungua, anachukua mrija, anakuwekea, unafunga, unaanza kusurvive. Damu ikiisha, una sit down, unachukua simu yako, unampigia rafiki yako, nenda station fulani bwana, kanunulie ya 5,000 bwana, niweke nyingi sana. Anachukua kidumu, anakwenda, anakufata ulipo, anakumiminia, unafunga, unaanza kutembea. Nani angeweza kuishi katika sisi? Yote Mungu anatufanyia wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu anatuwekea mambo mepesi ili tufanye ibada.